Oh Mungu, naichukia hii hali. Nachukia kupambana na hali hii.
Pain every day.
Jina langu ni Leah. Napata maumivu kila siku.
I have no medication. I have nothing.
Sina dawa, sina chochote.
I have sickle cell anemia.
Nina ugonjwa wa kupungukiwa damu, selimundu.
In my country, Kenya, the disease is
Katika nchi yangu ya Kenya, ugonjwa huu umegubikwa na unyanyapaa wa hali ya juu.
Kama hatuna majini na yetu inayonyonya mtoto damu, tuna ukimwi unayemaliza damu ya nani?
Most children die before they reach the age of 5.
Watoto wengi hufa kabla ya kufikia umri wa miaka 5.
I survived.
Nilinusurika.
Now I want to show the world
Sasa nataka kuuonyesha ulimwengu kuwa naweza kufanya zaidi ya hayo kwa kukimbia katika mbio za kilomita 10 za Nairobi.
by running.
Mambo warembo, naitwa Leah. Kama unavyoona, ugonjwa wangu wa manjano umeanza.
Most people have round Mine are shaped like a or it means they can't carry enough oxygen in my
Watu wengi wana seli hai nyekundu za damu. Zangu zina umbo la mwezi mchanga au kama mundu ilivyo. Hii inamaanisha kuwa haziwezi kubeba hewa ya kutosha mwilini mwangu.
Jaundice is one of the symptoms of
Homa ya manjano ni mojawapo ya dalili za selimundu. Wakati wote wa mapambano yangu na selimundu, kaka yangu amekuwa akinisaidia wakati wote.
throughout my battle with sickle cell, my brother has always been there for me.
Nilipokuwa mdogo sikujua selimundu ni nini.
When I was young, I never knew what sickle cell was.
Muda mwingine nilikuwa tu naona dada yangu anaamka usiku kutokana na maumivu.
I just knew like sometimes my sisters would just wake up in pain at night.
Kwa msaada wa kaka yangu Paul, ninatarajia kupambana na ugonjwa huu nikimbie mbio za kilomita 10 za Nairobi.
With his help, I plan to fight through this illness and run the Nairobi 10K.
Kwenda juu ni mguu. Unaona hivi hii? Niambie ukisema hivyo bado.
When it comes to sickle cell, encouraged against
Linapokuja suala la selimundu, wanahimizwa dhidi ya suala la kuchoka.
I also knew that when she bites to something,
Pia nilijifunza kuwa anapong'ata kitu haachii.
Zimerivasi hivyo haya sasa.
she doesn't let go.
Simama upumzike kidogo.
My doctor says the race can trigger a crisis and lead
Daktari wangu anasema mbio hizo zinaweza kuamsha matatizo makubwa kiafya, lakini nimeazimia kufanya hivyo.
but I am determined to do not just for the millions of this disease across Africa.
Sio kwa ajili yangu tu, bali kwa ajili ya mamilioni ya watu wanaougua ugonjwa huu kote barani Afrika.
We have to believe.
Tunapaswa kujiamini.
The other day I was
Juzi nilikuwa namwambia mmoja wa mabalozi wangu wa selimundu nchini Nigeria kwamba ninashiriki mbio ndefu. Alikasirika sana. Akasema, hapana, huwezi kushiriki mbio hizo. Leah, tafadhali huwezi. Lakini ninaweza na nitashiriki tu.
well for my training.
Ili kujiandaa, narudi katika mji wangu wa Taveta. Karibu robo ya watu wanaoishi hapa wana selimundu.
Karibu, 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 karibu. Hapa ili gonjwa hapa Taveta limefanyaje?
Limekita mizizi.
Limeshakita mizizi. Ni vile sasa watu tutakavyoweza kuwahudumia ili waweze kupata nini?
Dawa, matibabu.
Dawa, matibabu.
I've been campaigning for
Nimekuwa nikipambana kwa miaka mingi ili wakazi wa Taveta walio na selimundu wapate huduma bora za afya.
Nani hapa ako na sickle cell? Ninyi wote? Wazazi pia? Na nauliza.
Kuna wazazi, kuna watoto. Kama hiyo fununu ati mtu wa sickle cell hawezi kaa zaidi ya miaka 20 na anafika tu miaka 15, kama ameenda sana ni 18 na anakufa.
Kwa sababu mimi nimezaliwa na nimefika miaka 26, hakuna mabadiliko yoyote ya sickle cell yametendeka kwa nchi.
Ya laana.
We attribute sickle cell to ancestral curses, witchcraft.
Wengi huhusisha selimundu na laana toka kwa mababa, mababu, yani uchawi.
So I had to go and tell people that
Hivyo hunibidi niwaambie watu kuwa selimundu sio uchawi wala si laana za mababu, ni jambo ambalo tunaweza kulitatua.
is not it's something that we can solve. So this is the terrain.
Hii ndiyo ardhi ya eneo ambalo nimeweza kukimbia, lakini nimekimbia kwa takriban sekunde 20 na imetosha kuonyesha jinsi gani siko vizuri. Siwezi kabisa, lakini nalifanya kazi hilo.
Unfit, but I am working on that.
Familia yangu imekuwa nami siku zote. Dada zangu wana selimundu pia, lakini dada yetu Magdalena alifariki kutokana na ugonjwa huo.
Now this is the late Magdalene.
Sasa huyu ni marehemu Magdalena.
As I prepare for the race, warnings from my doctor keep weighing on my mind.
Ninapoendelea na maandalizi kwa ajili ya mbio hizi, maonyo kutoka kwa daktari wangu yanaendelea kuitawala akili yangu.
The doctors disagree with me about my risking like
Madaktari hawakubaliani nami kukimbia mbio ndefu.
Wanasema kunahatarisha kupata ugonjwa wa kiharusi na kuibua magonjwa ambayo yamejificha.
Something just obstructs somewhere and things just collapse and yeah. I feel good.
Najisikia vizuri niwapo kwenye huu mstari wa kwanza kukimbia. Napata msukumo, nipo tayari.
Would like to welcome you to the 2018 Standard Chartered Nairobi International Marathon.
After 2 kilometers, my body starts to give out.
Baada ya kilomita 2, mwili wangu unaanza kuisha nguvu.
The sun is so hot, my breathing becomes labored.
Jua ni kali sana, napata shida kupumua. Nahisi kama nimefungwa kwenye mwamba, lakini sasa siwezi kukata tamaa.
I feel like I'm chained to a boulder, but I can't give up now.
Lazima nifike mwisho.
I have to reach the end. As I cross the finish line, I collapse.
Nilipovuka mstari wa kumalizia, nikaanguka. Jambo ambalo daktari wangu na marafiki zangu walikuwa wakinionya.
This was everything my doctor and friends had warned me about. The end of the race was scary,
Mwisho wa mbio ulikuwa wa kutisha, lakini nilifanikiwa.
but I survived.
Miaka 2 baadaye, baada ya kushiriki mbio za kilomita 10 za Nairobi, mjini Taveta kulizinduliwa kliniki maalum ya selimundu. Vita kali, vizuizi vingi, hatimaye tumefika hapa.
The Hemophilia Sickle Cell Care Clinic.
As for me, I keep on running.
Nami naendelea kukimbia.
So it has been a rainy experience.
Limekuwa ni kama tukio la kunyeshewa mvua. Wote tumeloa.
Like it was dipped in water.
Kaka yetu hapa ni kama alichovya majini.